Baada ya msanii Rayvanny kutokea WCB baada ya kuachia EP yake ya Flowers yenye mkusanyiko wa nyimbo 8, mashabiki wameonekana kuipokea vizuri, lakini sio vizuri sana kutokana na kusuasua kwa Rayvanny. Msanii Rayvanny kwa miezi kadhaa ameonekana hawapati viewers wale ambao mashabiki wanatamani awapate. Ikumbukwe mara ya mwisho baada ya Rayvanny kuachia ngoma yake ya I Love You ilipita miezi 3 ndiyo akafikisha viewers 200,000. Lakini pia Rayvanny alipoachia ngoma yake ya Slow ilipita miezi 3 ndiyo akapata viewers 900,000. Lakini Rayvanny alipotoa ngoma yake ya Gimme That ilifikisha miezi 4 ndiyo akapata viewers milioni 2. Hii inaonekana ni kusuasua kwa msanii Rayvanny. Mashabiki hawategemei kuona hivyo kutokana na ukubwa ambao Rayvanny anaupata akiwa pale WCB. Mashabiki wake walitamani kuona anafanya vitu vingi na vikubwa. Lakini msanii Harmonize baada ya kuachia singeli yake ya Hujanikomoa ndani ya siku 3 amepata viewers 500,000 na ndiyo nyimbo ambayo iko trending namba 1 YouTube. Swali la kujiuliza, kama Harmonize ndani ya siku 3 amepata viewers 500,000, inamaanisha kwamba ndani ya siku 6 msanii Harmonize atapata viewers kuanzia milioni 2 na kuendelea. Udogo tu ambao anao msanii Harmonize kutokana na kusimama yeye kama yeye na ukubwa ambao anaupata Rayvanny kutokana na support ya kutosha, support ya Diamond na mameneja wengine ambao anao Rayvanny. Mashabiki wake walitamani kuona Rayvanny ndio anafanya vitu vingi kuliko Harmonize. Ikumbukwe msanii Harmonize baada ya kuachana na WCB akawa ameamua kusimama yeye kama yeye, huku watu wengi wakimwita jeshi la mtu mmoja na vitu vizuri ambavyo msanii Harmonize anavifanya. Lakini ukubwa ambao anaupata Rayvanny, support ambayo anaipata Rayvanny, mashabiki walitegemea kuona Rayvanny anafanya vitu vingi na vikubwa, lakini haiko hivyo. Je, hii inamaanisha kwamba mziki wa Rayvanny unakwenda kushuka au inakuwaje? Lakini baada ya Rayvanny kuachia EP yake ya Flowers, ndani ya ngoma 8 ambazo zipo kwenye EP yake ya Flowers ni ngoma 2 ambazo tayari mashabiki walizielewa, ngoma ya I Love You na ngoma ya Naogopa. Lakini EP yake hiyo ya Flowers ina nyimbo 8, lakini tayari ameshaachia video ya Te Amo ambayo ndiyo inashika namba 2 trending YouTube. Watu wengi walitamani kuona Harmonize baada ya kutoka WCB angefeli, lakini vile ambavyo wengi walitegemea haiko hivyo. Baada ya Harmonize kutoka WCB ameonekana kufanya vitu vingi na vikubwa. Ikumbukwe Harmonize tayari amepata mkataba wa kufanya kazi na Sayona akiwa kama yeye ndiyo balozi. Lakini pia Harmonize ameonekana ni mtu ambaye anafanya vitu vingi vya kubadilika badilika. Baada ya kutoa ngoma nyingi nzuri, Harmonize ameamua kuchange kufanya mziki wa singeli, huku mashabiki wa singeli wakiwa wamempa support ya kutosha, lakini na mashabiki ambao alikuwa nao toka kitambo wamempa support ya kutosha, huku akisema kwamba wewe ndiyo msanii kwa sababu unaweza kubadilika na kufanya mziki wa tofauti. Watu wengi walitamani Rayvanny anafanya vitu vikubwa kutokana na support ambayo anaipata, lakini haiko hivyo. Msanii Harmonize anafanya vitu vizuri, msanii ambaye anaishi na watu vizuri, msanii ambaye kwa mara ya kwanza alifanya kitu cha tofauti baada ya kugawa nguo za kwake alipofanya show yake ya funga mwaka pale Tandahimba. Kutokea alipoanza mziki wake, msanii Harmonize aliamua kuwapa mashabiki wale ambao walikuwa wanaonekana kimavazi hawako vizuri, akajitolea akawapa nguo zake. Lakini pia msanii Harmonize ni msanii ambaye pia huwa anarudi kwenye jamii na kusaidia baadhi ya watu. Msanii Harmonize alishawahi kufanya futari Kwa ajili ya kufuturu na watoto yatima, watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Lakini watu wengi walitamani pia kuona Rayvanny anafanya vitu kama vile ambavyo anavyovifanya Harmonize. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukubwa wa Rayvanny ambao anaupata WCB anashindwa kuutendea haki, lakini udogo ambao anao Harmonize kutokana na kusimama yeye kama yeye, ameonekana tayari kufanya vitu vingi vikubwa, ameonekana kufanya vitu vingi vizuri. Mashabiki wengi wanatamani kuona siku moja Rayvanny anafika level ambazo Harmonize amezifika na kila siku anaendelea kuzifika kutokana na ukubwa ambao anao Rayvanny. Ikumbukwe tu kwamba unapozungumzia watu ambao wanafanya mziki mzuri na watu ambao wanafanya mziki ambao unatambaa na unapenya nje ya mipaka, Rayvanny yupo. Lakini anaonekana kutokana na mziki ambao wanaufanya anashindwa kurudi kwenye jamii kutoa shukrani zake kama vile ambavyo msanii Harmonize ameonekana kufanya hivyo. Msanii Harmonize kwa sasa hivi anatesa na singeli yake ya Hujanikomoa, na ndiyo nyimbo ambayo imewafanya mashabiki kumuona kwamba huyu kweli ni msanii, kwa sababu ameamua kubadilika kutokana na nyimbo ambazo alikuwa anafanya zamani, lakini akaamua kurudi kwenye jamii ya Uswahilini kuwaburudisha mashabiki, na hatimaye mashabiki wamempokea vyema kwenye mziki huo wa singeli. Tunatamani kuona Rayvanny anafanya vitu kama vile ambavyo anavifanya Harmonize kutokana na ukubwa wake. Swali la kujiuliza, msanii Rayvanny wapi anafeli? Kwamba nyimbo ambazo anatoa mashabiki wanashindwa kuzielewa au inakuwaje? Lakini baada ya kuachia EP yake hiyo ya Flowers yenye mkusanyiko wa nyimbo 8, mashabiki wameonekana bado kutomsupport kutokana na kutofanya vizuri, lakini kutokana na kushindwa kutenda shukrani pale kwa mashabiki. Cha kumshauri Rayvanny kwamba mziki, watu ambao wanakupa support ni mashabiki. Wewe shughuli yako kama msanii ni kuwafanya mashabiki waburudike, lakini kuwafanya mashabiki wakuone kama wewe ni kioo cha jamii. Lakini mashabiki hao wao wanatamani kuona kwamba vile ambavyo wanakupa support na wewe unatakiwa urudishe fadhila kwa kufanya vitu vingi vizuri na kwa kufanya vitu vingi vile ambavyo vitawaokoa wao kama wananchi wa kawaida na vitawaokoa wao kama wanajamii wa kawaida. Kwa sasa hivi Harmonize ana lebo yake ya Konde Gang, lakini lebo hiyo inaonekana kutokuwa kubwa kama ile lebo ya WCB ambayo msanii Rayvanny anatokea huko. Rayvanny kwa sasa hivi baada ya skendo ya kutoka kimapenzi na binti ambaye amefanya naye video ya I love you, mashabiki wengi wamekuja juu na kusema kwamba ni laana baada ya kuachana na mama Jaida Van. Hii ndio imemfanya kwamba awe anasuasua kwenye mziki wake, na kila akitoa ngoma mashabiki wanakuwa kama wamempa laana baada ya kuonekana kwamba mzazi mwenzake huyo amekunja, lakini mashabiki nao wameonekana kumkunjia Rayvanny kiasi ambacho akitoa ngoma huwa inakaa kwa muda mrefu na kufikisha viewers wachache. Mashabiki wanatamani kuona Rayvanny anafanya vitu vingi vikubwa, na anapotoa ngoma basi ndani ya siku mbili awe tayari ameshapata viewers milioni 2 na kuendelea, kutokana na ukubwa huo ambao Rayvanny anaupata kutokea pale WCB. Lakini Harmonize anaendelea kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya mziki na mashabiki tayari wakiwa wanampa support ya kutosha. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize kwa sasa hivi ndiyo msanii ambaye amefanya kolabo nyingi East Africa na duniani huko, lakini Rayvanny tulitegemea kutokana na ukubwa ambao anao angefanya vitu vizuri zaidi ya Harmonize ambaye ni jeshi la mtu mmoja. Usisahau kusubscribe YouTube channel Shingo TV ili uweze kupata habari nzuri na kem kem. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, chao.